Huyu mzee bwana unayemwona hapo anaitwa Viken Kushwaha, ni kutokea huko nchini India. Huyu mwamba anatokea India na inasemekana kuwa huko nchini kwao kwa sasa wanamtreat kama mungu wao. Yaani huyu mzee mpaka sasa ana umri wa miaka 188. Yaani miaka 188. Hadi ile ya nyongeza ambayo Yesu alitupatia wanadamu, yani kaipitiliza kabisa, yupo huko nchini India. Cha ajabu kabisa kutoka kwa mzee huyu, wanasema mtu anapozeeka hupoteza kumbukumbu na nguvu ya kuona, lakini imekuwa tofauti sana kwa huyu mwamba ambaye ana nguvu na ana kumbukumbu, yani anawakumbuka watu wote. Kwa kifupi, hapotezi kumbukumbu yoyote. Na kwa upande wa kuona pia anaona vizuri. Hii ni tofauti kabisa na wazee wetu ambao ikifika miaka 80 tu hupoteza nguvu ya kuona na kumbukumbu, kufikia hatua hata ya kusahau mpaka watoto zao na kuuliza wewe ni nani, mpaka umtajie jina, labda shike ngozi yako ndipo akutambue. Lakini kwake imekuwa tofauti sana. Ana uwezo wa kuona na anafanya kazi zake vizuri, lakini pia anakumbuka watu wote. Mzee Viken anaabudiwa kama mungu na kushiriki katika matamasha makubwa na kuwaombea watu. Kwa hiyo Wahindi wamemfanya kama mungu kwa kumsujudia katika sala zao, ambapo hata matamasha makubwa ya ibada ya Wahindi humtumia mzee Viken kama mungu na kuwasalia wao, pia wakamwabudu, then ibada yao inakuwa imeisha kihivyo. Kama unavyojua Wahindi ndo nchi ambayo inaongoza, niseme India ni nchi ambayo inaongoza kuwa na miungu mingi, wanaabudu sana masanamu, sijui mamiungu mingi mingi. Kwa hiyo huyu mzee pia amekuwa moja kati ya ile miungu ambayo wanaiabudu. Mzee atakaa mbele pale, atawasalisha, atawaombea. Kwa hiyo mwabudu kama mungu wao. Kama unavyoona huu mkusanyiko wote huo, wameenda pale kwa ajili ya kuombewa. Ni tofauti kama sisi tunasema kwa Mwamposa sijui nini, wao wanamfanya kama mungu. Mungu kabisa. Kwa sababu tu umri wake umeenda na ameishi miaka mingi, ana kumbukumbu nzuri, anakumbuka vitu vyote vilivyotokea India toka uhuru mpaka sasa hivi. Umri wa miaka 188 sio rahisi. Mbali na hayo, unaweza ukajiuliza, je, wewe unaweza kufikia umri huo? Kwa jinsi unavyokula, unavyoishi, maana mwenendo wa maisha yako ndio unaokufanya uishi miaka mingi ya mara. Kwa hiyo lakini pia mzee Viken kwa upande wa YouTube anatumia kama Viken Kushwaha, ambako unaweza ukapata update zake na stories zake nyingi. Nadhani amefunguliwa tu account na mpaka sasa account yake ina subscribers milioni 1.74 huko YouTube. Mimi ni Is Katoto na hii ni Ambwene Media. Kwa usijiulize sana si labda nini, unajua vijana sasa hivi ni wengi na aliyeanza kumposti ni huyu aliyemfungulia account. Ukiingia kwenye account yake utamuona hapo. Nadhani ndio kamfungulia na vitu vyote ambavyo huwa anavifanya huyu mzee Viken vinapostiwa huko.